Kamishna msaidizi wa ardhi mkoa wa Morogoro Idrisa Kayera amewataka watendaji wa vijiji kuacha kuuza maeneo kiholela kwa wananchi ili kuepusha migogoro inayochafua sifa ya serikali. Kayera alitoa rai hiyo alipotembelea vijiji vya Msolwa, Kalengakelo na Chisano ambako wakulima walilalamikia kununua maeneo ambayo sasa yameingizwa kwenye mpango wa matumizi bora wa ardhi na kutengwa kama maeneo ya malisho.
Haukubaliki. Lazima halmashauri ya kijiji ikae, kwa sababu halmashauri ya kijiji ndio inajua watu wenye mahitaji katika kijiji hicho. Lakini kama tunaruhusu mmoja mmoja kuuza, mtendaji kuuza ardhi, italeta shida. Kwa nini italeta shida? Kuna siku ardhi yako ambayo umepewa kihalali, mtendaji anajifungia chumbani, anamuuzia mtu mwingine. Hiyo haikubaliki. Kwa hiyo viongozi wa vijiji katika kata hii, na mheshimiwa diwani yupo. Mheshimiwa diwani yuko wapi? Mheshimiwa diwani kashatoka. Viongozi wa vijiji katika kata hii wasimamie hilo. Wasimamie kuhakikisha utaratibu wa mauzo ya ardhi unafuatwa. Tusipofanya hivyo tutaendelea kuwa na migogoro, kwa sababu viongozi wa vijiji wanafanya ardhi kama mali yao binafsi. Hatukubaliani na hiyo. Na swala ndio maana unaona migogoro inakuwa mingi, kwa sababu vitu haviwashirikishi nyie wananchi. Wananchi mna haki ya kujua kwamba nani anapewa nini, kwa sababu sheria ilivyosema kwamba watu katika kijiji, mamlaka ya utawala wa kijiji ni ya watu, sio ya mwenyekiti, sio ya mtendaji. Kwa hiyo hilo naomba.
Naye mmoja wa wanakijiji amesema shamba alilonunua kwa uongozi wa kijiji limeingizwa kwenye mpango wa matumizi bora ya ardhi na kuwekwa kama eneo la malisho, hali iliyoathiri uzalishaji wake, na ameulaumu uongozi wa kata na kijiji akidai kuwa amemiliki maeneo hayo kwa zaidi ya miaka 16 bila kuwa na vielelezo halali vya umiliki wa maeneo hayo.
Kuja tuliona kweli wamekata, lakini sasa nikamuuliza mwenyekiti, akiwa mwenyekiti wa kijiji ambaye hapa hayupo, ambaye ndio anasema yeye amekaa hivyo, na wajumbe wake hawa wawili ambao wenye sahihi kwenye hizo risiti. Nikamuuliza mwenyekiti, kama mmelitenga ile eneo la wafugaji huku wakulima huku, kwenye pori hili la wafugaji mbona kuna eneo limelimwa ekari 20? Kwa sababu kusema tukupima, niliuliza kwa nini eneo limelimwa ndani? Haonekani kama ni mgao. Akasema hata mimi nashangaa aliyolima huku ni nani? Umeona? Tunaondoka mkuu. Tunafika kwenye banda la huyu bwana ambaye anaongea hapa. Lile pale lina kutukutu pale. Banda la utaisoma. Tunafika hapo kwa sababu gani ndio tulikuwa tumepaki kule. Wakazunguka nyuma ya banda, mwenyekiti na huyu utaisoma. Wakaenda wakaniita mimi, mheshimiwa nasoma na kuomba, mwenyekiti kaniita. Nimeenda kule nyuma akaniambia mheshimiwa, pale tulikuwa tunashangaa nani aliyelima? Kumbe ni huyu bwana ndiye aliyelima. Amelima yeye, akasema amelima, ameuziwa na vijana wangu. Ekari ngapi? 20. Katoa shilingi ngapi? Milioni 1. Nikamwambia sasa mwenyekiti, uone kama huu ni mgogoro? Huyo leo akilima kule ndani, wakati tayari ameshahusisha hao wafugaji kwamba ile eneo la kwenu, huko eneo mliheshimu la wakulima. Leo yule kalima, muone kama na ile ni pale hamna mkulima mwingine. Huyo ataenda kujiendelea kujilimia kuendelea na maeneo mengine na kuuzia watu wengine. Mimi nachoomba hela hiyo milioni 1 irudishwe. Wewe usisema ujue. Irudishwe hiyo hela. Umeona eneo libakie wazi. Mwenyekiti hakunisikia, angeirudisha ile hata leo tusingekuwepo hapa, hata jana niliongea.
Naye diwani wa kata Kalengakelo, Martha Mkula, amefichua kuwa viongozi wa zamani wa vijiji hivyo waliuza maeneo ya malisho kwa wakulima kiholela, hali inayozua migogoro katika maeneo hayo.
Ya wakulima.
Yaani kwa wakulima, iwe mkulima mfugaji, mshaigawa huku
Hili eneo hatujagawa kwa niaba ya mkulima, bali tulikuwa tumesema kwamba eneo hili huku lisiguswe na mkulima wa aina yoyote, tunaliwekea kwa ajili ya malisho.
malisho.
Si kwamba lugha anasema eneo la wafugaji, si tulisema malisho. Mwenye ng'ombe mbili tatu waje wale kwenye eneo hili ambalo tutakuwa tumelitenga. Mimi nimekuwepo madarakani toka mwaka 2004 kwenda 2005 mpaka 2014 nikiwa katibu wa kitongoji. Kutoka 2014 mpaka 2019 mwenyekiti wa kitongoji. Sijahusika kugawa maeneo haya hata siku moja. Huyo Mbuko mwenyekiti wa kijiji ambaye wa mwanzo kabla ya huyo, tulimpa eneo kule. Kuna eneo tulimpa kule, analo eneo kubwa.
Ambalo pia tulimwambia wewe utakuwa ni mtu wa mwisho huko, anapakana na Msolwa kule.
Kamishna Kayera ameagiza vyombo vya usalama kufanya uchunguzi wa tuhuma hizo na kuwachukulia hatua za kisheria viongozi watakaobainika kuwa wana hatia. Pia amesisitiza umuhimu wa wananchi kufuata taratibu sahihi za ununuzi wa ardhi na kuonya viongozi wa vijiji kuacha kuuza ardhi kama mali yao binafsi.
Wa kijiji, mkutano wa kijiji. Lakini hapa inavyoonekana sasa hivi viongozi wa vijiji wanauza maeneo ya vijiji bila kufuata utaratibu.
Samahani, niongee kidogo.
Mimi naongea.
Sawa.
Kwa hiyo utaratibu.